Maandalizi yamefikia kwa asilimia ngapi kuelekea katika mchezo wenu wa kesho?
Mpaka leo hii maandalizi yamefikia kwa 100%. Tumejiandaa vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kufanya vyema katika mchezo wa kesho.
Tutarajie kuona kipi cha utofauti katika mchezo wa kesho, kwa sababu roho za mashabiki wote zimeelekezwa katika mchezo wenu?
Kikubwa ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao pia tunahitaji pointi 3, lakini na magoli mengi kwa sababu tayari kuna rekodi ambayo tumepanga kuweza kuivuka. Kwa kikubwa naamini itakuwa mchezo mzuri na sisi kama wachezaji tutatoa burudani katika mchezo wa kesho.
Kwa hapa mlipofikia, kuna kipi ambacho mnakihofia?
No, hakuna chochote tunachokihofia kwa sababu ukiangalia katika ligi tayari ndio mechi za mwisho ambazo tunazimalizia. Kwa hiyo sisi kikubwa tunataka tumalize salama, lakini pia akili yetu iko katika mchezo wetu wa finali.
Ni mchezo ambao mkimaliza mtakabidhiwa kombe lenu. Nini ambacho mnakihitaji zaidi kwenye rekodi ya mchezo huo?
Kikubwa ni kupata matokeo mazuri na kufanya vyema katika mchezo wa kesho na kupata magoli mengi, kwa sababu tunahitaji kumaliza vizuri ili kuendelea kupata confidence kwa ajili ya mchezo wa finali wa FA.
Mnaamini nyinyi ni timu bora kuliko timu zote kutoka kwenye msimu?
Ni timu nzuri na ni timu bora na ndio maana tumepata kuchukua ubingwa katika msimu huu.
Neno lako.
Diki, kwa upande wako sasa, ni msimu wa pili mfululizo, nafikiria msimu wa tatu umeendelea kuwa na mwendelezo wa kiwango bora. Nini siri ya hiki kiwango ulichonacho mpaka sasa ambacho unaonekana uko vile vile kwa msimu uliopita, msimu na hata msimu ndani ya misimu kama mitatu kiwango chako kiko vile vile, nikiwa na maana level zile za juu? Nini siri ya hiki?
Muhimu ni kujitunza, kupambana na kufocus katika kazi yangu na kupokea maelekezo ya mwalimu ambayo anahitaji kwamba mimi kufanya katika kila mchezo, na ndio maana nafanya vizuri katika kila mchezo.
Shaambia goli 10 natakiwa.
Inshallah.